Hii ni AFCON ambayo tunaenda kuiangazia mchezo kati ya Tanzania na Morocco. Karibu kwenye Ladha za Afrika, mahali ambapo tunazungumza masuala mazima yanayohusiana na kile ambacho kinachoendelea huko nchini Morocco. Lusamo Hamisi Lusamo ndio jina langu, niko na Leopard John. Tuliwaondoa Angola, tuliwaondoa sisi au walijiondoa wao?
Tuliwashinda kwenye ule ushindani ambao tulikuwa nao.
Kwa hiyo tuliwaondoa.
Tuliwa kwenye kinyang'anyiro, manake wote tulikuwa tunasubiri kupata kitonga cha best loser.
Kama tungelijua tukipita kwenye best loser tunaenda kukutana na Morocco, binafsi yako ungeomba dua tufuzu?
Of course muhimu ni kufuzu kwa sababu ile ni hatua moja tumeshaipiga. Hii nyingine tutaingia na njia nyingine, lakini pia mkakati mwingine kwenda kuikabili Morocco katika hii michuano ya AFCON.
Twende tukaone kiufundi zaidi ni kitu gani ambacho Taifa Stars wanaweza wakakifanya walau kutikisa ulimwengu. Morocco kutufunga sisi sio story, ila sisi kuwafunga Morocco dunia lazima isimame. Kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kama Watanzania, Miguel Gamondi na wachezaji wake, kitu gani wanapaswa kukifanya ili kuisimamisha dunia?
Kwanza ni tukubali na tuweke wazi kwamba kuelekea mchezo wa Morocco dhidi ya Tanzania siku ya Jumapili inakwenda kuwa mechi ngumu ambayo Morocco wameshatuzidi kwa sehemu moja ama nyingine.
Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwetu kwao.
Kwanza Morocco wana advantage ya kuwa nyumbani, hiyo ni faida ya kwanza.
Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwetu.
Nisikilize kwanza Lusama. Ana advantage ya kwanza Morocco kwamba yuko katika ardhi ya nyumbani. Hiyo ni faida ambayo anaipata. Waswahili hawakukosea waliposema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Hiyo ni advantage ya kwanza kwa Morocco ambayo anaingia nayo kwenye huo mchezo dhidi ya Tanzania. Lakini faida ya pili ambayo yuko nayo Morocco kwenye huu mchezo ni head to head kwenye mechi za nne za mwisho ambazo ameshawahi kukutana na Tanzania. Tumekutana nao mwaka 2023 katika michuano ya kufuzu World Cup, wakatufunga 3-0 katika, I mean 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nakumbuka kwenye hiyo mechi golini alikuwepo Kwesi Kawawa, mlinda lango wa Tanzania. Lakini pia tukacheza nao mwaka 2024 katika michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast, hatua ya makundi, wakatufunga goli 3-0. Tukaja tukacheza nao katika mwaka 2025 kwa maana mwaka jana, wakatufunga bao 2-0 katika michuano pia ya kufuzu kombe la dunia. Lakini pia kwenye michuano ya CHAN tukakutana nao wakatufunga bao 1-0, bao la Osama Lamlioui. Kwa hiyo unaona kwenye mechi hizo nne ambazo tumetoka kukutana nao kwa hivi karibuni, wao wamekuwa wana matokeo mazuri kati yetu.
Kibaya zaidi hata bao hatujapata.
Kwenye hizo mechi zote tatu nne hatujawahi kuwafunga bao, so wana hiyo advantage. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana advantage tatu. Kwanza wako wana home advantage, pili wana ile tunasema ni head to head, lakini tatu wana performance nzuri ambayo ina consistency. By the way, kwenye hii michuano ambapo mpaka hatua ya makundi imemalizika, imechezwa michezo 36 wakati mabao 87 yakiwa yamefungwa kwenye michuano ya AFCON. So Morocco kwenye kundi A wamepata alama 7 kwenye kundi lao, wakiwa wamefunga goli 6 huku wao wakiwa wameruhusu goli 1. So unaona katika kushambulia wana asilimia kubwa kwenye hii michuano ya AFCON. Nigeria ndio ambaye amefunga magoli mengi kwenye michuano ya AFCON katika hatua ya makundi akiwa amefunga magoli 8, and then anafuatia Algeria ambaye amefunga magoli 7, and then wanafuatia wengine wakina Sudan pamoja na timu ya taifa ya Morocco ambao wao wamefunga mabao 6. Kwa hiyo unaangalia Morocco imekuwa ina wastani mzuri wa kufunga kwenye hii michuano ya AFCON. Takriban kwenye kila mchezo wamekuwa wana hiyo access ya kufunga. Wao wamefunga mabao 6 kwenye michuano ya AFCON msimu huu. Kwenye yao mabao 6 yamefungwa na wachezaji wawili tu, kwa maana namzungumzia Ayoub El Kaabi matatu pamoja na Ibrahim Diaz matatu.
Elkabi na Ibrahim.
So unaangalia kwenye kikosi chao wana hao wachezaji ambao ndio dangerous players katika hii michuano mpaka hivi sasa. So Morocco by the way ni timu kubwa ambayo tunakwenda kuingia nayo, wana wachezaji ambao ni heavyweight katika dunia kwa wakati huu. Kocha professional, namzungumzia Walid Regragui, ameshafanya makubwa ndani na nje ya bara la Afrika.
Bonge la mwalimu.
So ni timu ambayo tunakwenda kuingia huu mchezo tukiwa by numbers tumezidiwa na Morocco kwa sehemu moja, yaani kuanzia 1 mpaka 100.
Morocco ametuzidi kwa sehemu moja ama nyingine.
Yaani wanatuzidi kuanzia 1 mpaka 100.
Yani hakuna kitu ambacho tumewazidi katika by records, by current performance. Kikubwa kwa Tanzania ambacho tunaweza tukajivunia ni kwamba tumekuwa tuna mwendelezo mzuri wa hii michuano, kwamba tunajipa moyo, tuna uwezo wa kufunga takriban kwenye kila mchezo bao moja.
Sio kujipa moyo, tunafunga kwenye kila mchezo.
Yeah, of course, lakini pia kwenye huo mchezo ambao unafunga na wewe pia una wastani wa kuweza kufungwa. So unakwenda kucheza na timu kama Morocco ambayo ina safu bora ya ushambuliaji, hiyo iko wazi. Wana mshambuliaji kama Ibrahim Diaz, wakina Ayubu El Kaabi, wakina Yusuf El Nasri. Tunaona pia mlinzi wao wa kulia, namzungumzia Ashraf Hakimi, kwenye mchezo dhidi ya Zambia alikuwa ni sehemu ya kikosi ambapo aliingia akitokea benchi. So unaona pengine mwalimu alikuwa anatafuta fitness ya kumtumia Ashraf Hakimi katika michuano katika hatua ya 16 bora. So pengine tukaona baadhi ya wachezaji wakawa wamerejea. Pia mlinzi wao namzungumzia Seis alipata injuries kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Komoro, huenda pia akawa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na Morocco ambayo ipo kamili gado kwa sehemu moja ama nyingine, compare wao ndio wenyeji, na katika michuano yote ya AFCON Morocco haya ndiyo mashindano ambayo wao wameatilia mkazo kweli kweli, kwamba wakiamini kwanza wao ndio wenyeji wa hii michuano, kwamba wao ndio wameandaa and then hawataki kutia aibu kwamba wao waandae wao alafu mwali wamchukue mtu mwingine.
Unadhani timu zote ambazo huwa zinapoteza fainali zikiwa zinacheza nyumbani huwa zinakuwa zimetaka kupoteza ile fainali?
Nothing, lakini kuna zile juhudi ambazo Morocco ameamua kuzionyesha. Kwanza ni ule userious wa hii michuano kuanzia kwenye eneo la uongozi kwa maana serikali, lakini pia staff benches, lakini pia nazungumzia wachezaji wenyewe, kuna ile morali ambayo wako nayo. Tena michuano ya AFCON itakwenda kuwa chachu katika michuano ya World Cup 2026 pale nchini Qatar, I mean nchini Marekani, Mexico pamoja na Canada, kwamba Morocco itakwenda kuzungumzwa sana wakiwa mabingwa wa michuano ya FIFA Arab Cup ambao wamechukua kule nchini Qatar, lakini pia kama akifanikiwa kutoa AFCON msimu huu, lakini pia wakienda World Cup watakuwa stori kubwa sana ulimwenguni.
Leopard
Compared World Cup ya mwaka 2022 kile ambacho walikifanya. Kwa hiyo ni kama vile kuna bomu ambalo walitengeneza wakiingia kwenye mchuano wa World Cup waweze kuimbwa sana, na huo mpango huenda ukaweza ukatiki, maana naona njia ambayo Morocco anaipita inaweza ikawa nyepesi.
Leopard, tunaweza tukakubaliana kwamba Morocco haina safu nzuri ya ushambuliaji ila ina Ibrahim Diaz na El Kaabi ambao ni wazuri.
Nothing kwamba wale wote wakina Ayubu El Kaabi mpaka anapiga acrobatic mbili kwenye mechi tofauti, sio kama yeye alikuwa anaenda kuchukua mpira. Kuna ile chemistry ambayo ipo katika uwanja. Hiyo ndio hatari kubwa ya Morocco ilipo, kwamba wachezaji wao wengi wamekuwa wana combinations ambayo ni ya muda mrefu, wanafahamiana vyema. Just imagine katika eneo la kiungo Azzedine Ounahi amekuwa akipacha na Sofyan Amrabat kwa muda mrefu. The same tumeona pia kuna Saibari pembeni, kuna Ibrahim Diaz pembeni, kuna Ayubu El Kaabi, kuna Yusuf El Nasri, kuna Sufiani Rahimi. Hao wote wamekuwa wamekaa kwenye muda mrefu kwenye kikosi. Kwa hiyo kuna ile kuzoeana, kufahamiana, ile chemistry by the team, lakini pia compared na mwalimu Walid Regragui muda ambao amekaa ndani ya kikosi cha Morocco. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mchezo mgumu ambapo jitihada zinaonekana mara 12 ya kile ambacho wachezaji walikitoa katika mchezo dhidi ya Tunisia, kwamba inabidi wakimbie sana kiwanjani, inabidi waguse maeneo mengi kiwanjani, wawe faster kuliko Morocco katika baadhi ya maeneo, and then wawe wanafanya zile tunasema ni kwenye zile half spaces, wao ndio waweze kuwa wa kwanza kuweza kuwin, waweze kuzuia yale mashimo ambayo Morocco atakuwa wanayatimba, ili mradi kuingia kwenye mtego, lakini pia kuweza kupata bao la mapema.
Wawe makini sana. Kama ungelikuwa Miguel Gamondi, ni kitu gani unapaswa kukifanya? Kwa sababu kwenye I mean, chini ya dunia kila kitu kinawezekana. Tanzania kuwafunga Morocco inawezekana. Ili Tanzania iwafunge Morocco, ni kitu gani wewe ungekuwa Miguel Gamondi, kwa wachezaji wale wale ulionao, ni kitu gani unaweza kukifanya na ukawahimiza wachezaji kwamba mkifanya hiki kwa 100% Morocco tunawapiga?
Kwanza ni teamwork. Teamwork ndio imekuwa silaha yetu kubwa mpaka hivi sasa tumefika hatua ya 16 bora, kwamba wachezaji wamekuwa wanapambana, wachezaji wamekuwa wanajitoa by the way, wachezaji wamekuwa wanaonesha ile hali na morali kwenye timu, wachezaji wamekuwa wanaonyesha uzalendo kwa sehemu moja ama nyingine. Hiyo ndio silaha kubwa ambayo Ilitupatia sisi kushinda mpaka kutinga hatua ya 16 bora. So ile morali, ile fomu ambayo walikuwa nayo isiishie hatua ya makundi, inabidi ihamie pia kwenye hatua ya 16 bora. Unajua Lusamwa, jinsi ambavyo mwalimu ataingia kwenye hizi mechi ambazo tunasema ni za mfululizo, kwamba kuna moja, mbili, tatu za hatua ya makundi na hizi za knockout zinakuwa ni tofauti kimkakati. Mwalimu anajua hapa ni 90, either kuna 30 za ziada.
Kuna extra time.
Kwa hiyo anakuwa ana mkakati tofauti hata namna ambavyo anakwenda kuapproach hiyo game, kwamba huenda akasema hawa ni Morocco na hapa first half and then second half mimi ndo nitakuwa timu ya kwanza kiwanjani, na hiyo inawezekana. Tumeona Miguel Gamondi alichokifanya mchezo dhidi ya Tunisia, aliwaamini Tunisia, akawapa kumiliki mchezo kwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili alivyorejea akaingia na game plan nyingine kwamba akasema now it's our time, tunakuja kweli kweli kwenye lango lako, na kweli unaona akafanya sub ya kumtoa Samatta, baadaye akamuingiza Selemani Mwalimu. Unaona kile ambacho anakwenda kukifanya katika safu ya kushambulia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinahitajika ni kuweza kuwa na ile tunasema combinations, lakini pia chemistry, lakini pia ile upambanaji kama timu na kuweza timu kucheza kama vile timu kwa pamoja, yani ile teamwork ndiyo ambayo inaweza ikamwangusha Simba wa milima ya Teranga siku ya Jumapili.
Ukipewa nafasi ya kuchagua kikosi cha Taifa Stars kwa aina ya wachezaji waliopo na kwa aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza, kwa sababu kama ulivyosema ni mchezo ambao unakufa ndani ya dakika 90 au dakika 120, unakuwa na mbinu za peke yake. Ni wachezaji gani ambao unaona wanaweza kufaa kwenda kuwakabili Morocco?
Of course wanasemaga kwamba winning team never change, kwamba kile kikosi ambacho ni cha ushindi mara nyingi kimekuwa hakibadiliki mara kwa mara, kwamba mwalimu atakuwa anaendelea kukiamini kile kile. Tumeona kwenye mechi tatu, ukitoa mechi ya mwisho ambayo ilikuwa dhidi ya Tunisia, mwalimu alianza na walinzi wale wale kwa asilimia kubwa, ukimtoa upande wa kulia ambapo alikuwa ana switch Kapombe pamoja na Haji Mnoga mara kadhaa, lakini mechi nyingine zote kwa asilimia kubwa kikosi kimekuwa ni kile kile. Aliyeongezeka kikosini ni Faisal ambaye mchezo wa kwanza dhidi ya Nigeria hakuwa sehemu ya kikosi, lakini kwa asilimia kubwa walikuwa ni wale wale kuanzia eneo la kuzuia Ibrahim Bacca, Dickson Job, namzungumzia Mwamnyeto, bwana mdogo Zuberi Foba, the same katika eneo la midfield ambalo hili ndilo eneo ambalo kwa sehemu limeonekana kuwa linatusave katika kila mchezo, kwamba wamekuwa wanapambana na kuweza kudominate mchezo na kuweza kufanya timu pinzani kuto kupata ule uhuru wa kufanya maamuzi kwa haraka. Namzungumzia bwana mdogo Msanga Alphonse Mabula, the same namzungumzia Miroshi Novatus Dismas. Hawa ndio wamekuwa kama vile engine ya timu katika hii michuano ya AFCON kwa wakati huu, na walimu ndio wamekuwa anawaamini kwa kiasi kikubwa. Lakini by the way tunaona safu ya ushambuliaji mwalimu amekuwa anafanya switch up, leo atamaanisha Samatta, kesho Kelvin John, wamekuwa hawana ile regular striker ambaye ni namba 9 kamili. Lakini kuelekea kwenye huu mchezo ambao Morocco tunakubaliana kwamba watakuwa wanakuja muda wote kuanzia kipengo ambacho kitapulizwa na mwamuzi kutoka Mali, wao watakuwa wanapumulia langoni kwetu. Unahitaji uweze kuweka balance ambayo ni kubwa kuanzia eneo la katikati mwa uwanja, kwamba Morocco wasio wanakuja kupita katikati sana, wao wanatokea pembeni. Na Morocco ubora wao mkubwa wamekuwa wanategemea kwenye hizo rankings zao mbili, kwa maana upande mmoja ambao yuko Saibari and then upande mwingine ambapo amekuwa anatokea Ibrahim Diaz. Hiyo ndio imekuwa silaha yao kubwa. And then kwenye eneo la midfielder wamekuwa wana ubunifu mkubwa wa watu wawili ambao hawa ndio wamekuwa wanaweka ile tunasema kazi ya kutibua mipango, lakini pia kazi ya kupiga pasi. Namzungumzia Azzedine Ounahi pamoja na Sufiani Amrabat. Hawa kwenye kupiga zile, ukisema waendee kwenye man to man battle hawezi kuamudu. Hawa lazima uendee katika engo ambapo tunasema kwamba ni zone marking, uweze kuwekea zono ile ulinzi wa kizono. Zone marking inakuwaje? Kwanza mwalimu inabidi aongeze numerical ya viungo kiwanjani. Hapo atakuwa ameweza kuwakamata viungo, kwamba uwepo wa viungo wawili kwa wawili, wale wana experience, wale wana energy kubwa, wale wanafahamu jinsi gani ya kuweza kucheza na hizi timu compare tena wana speed. Kwa hiyo ili mradi uende nao sawa, Lazima wawekee viungo takriban watano katika eneo la midfielder. Ndio maana Gamondi umeona aliweza kumudu ule utasema ule kiungo cha Tunisia kwenye mchezo uliopita, ambapo alikuwepo bwana mdogo Rainbows, kazi ambayo alikuwa anaifanya, lakini bado alikuwa anamfika miguuni. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo mimi naiona ni wachezaji kuweza kuwa na combinations, lakini pia walimu, namzungumzia Miguel Angel Gamondi na msaidizi wake Musa Thiaw Msenegali huyu, lakini pia Mtanzania mwenzetu kwa maana ya Ahmad Ali, inabidi waweke mkakati mama ambao utaenenda na Morocco aina yao ya uchezaji, kwamba tusiingie tu kwamba huu ni mchezo wa AFCON kama tulivyozoea nyuma. Yaani tunaingia kwenye huu mchezo ni kama vile hatuwafahamu Morocco by the way. Tunaingia tukiwa hatuna kumbukumbu kama tumeshafungwa na Nigeria, tumeshatoka sare na Uganda, lakini pia tumeshatoka sare na Tunisia. Tunaingia kama vile mchezo wa kwanza katika hii michuano ya AFCON, and then utaona exchanges kama zitakuwepo. Lakini mimi na imani kama tukiamua kupambana and then Morocco tukampa respect ambayo anastahili by the way, and then mwalimu Gamondi sina shaka naye ameshaonesha kwenye hii michuano yeye ni mwalimu wa aina gani. Kitu kikubwa tu ni fighting spirit kwa wachezaji and then tutaona matokeo yake ambayo yatakuja kutokea.
Kuna namna yote vile atmosphere ya Prince Moulay Hassan inaweza ikawa ni kikwazo kwa wachezaji wa timu ya taifa, ni kwa maana ya zile vurugu, makelele ya Waarabu yanaweza kawa distract wachezaji wa Tanzania na kupelekea kuwa game nyepesi kwa Morocco.
Yeah, of course, shabiki ni mtu muhimu katika mchezo wa soka, kwamba yeye ndiye tunasema mchezaji wa 12 kiwanjani, na capacity ya uwanja wa Prince Abdullah Stadium, uwanja huu ambao umekuwa unatumiwa mara kadhaa na timu ya FAR Rabat nchini Morocco, unaingiza mashabiki 65,000. Unaona kwenye zile attendances za michuano ya AFCON, Morocco mechi zake za hatua ya makundi ndio zimeongoza kwa kuingiza mashabiki wengi.
Ni full house.
Na hiki ni sio kitu cha kushangaza, kwa maana wao ndio wenyeji na mwitikio lazima uwe mkubwa. Kwa hiyo tunategemea atmosphere ya uwanja wa Prince Moulay Abdellah Stadium utakuwa umejaa kweli kweli, and then compared hatua yenyewe ambayo michuano imefikia, watu watakuwa wanahitaji kuweza kushuhudia mchezo mzuri wa soka. Kwa hiyo watu watakuwa wengi. Of course tumekuwa tuna expect wachezaji wengi ama timu kutoka kaskazini zimekuwa na mashabiki ambao wao wataimba, watapiga kelele mwanzo mpaka mwisho wa mchezo, na hiyo ndio imekuwa kasumba. Lakini mimi naamini tuna wachezaji ambao wameshapita kwenye hizo levels za kutolewa kwenye mchezo na mashabiki.
Za kuogopa kelele.
Yeah, of course Ibrahim Abdurrahman Baka, Dickson Job wameshawahi kwenda katika uwanja wa kumbukumbu ya Julai 5, 1968 pale Algeria katika mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger, uwanja ukiwa umejaa full house, lakini wakaweza kuimudu ile pressure. Namzungumzia pia Shomari Kapombe ameshawahi kwenda Mohamed wa tano Morocco hapo hapo akiwa na Simba, experience ameshaipata. The same kwa kina Popa, hawa experience wanayo, Simon Msuva the same. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna mchezaji ambaye bado afahamu ile ladha ama kuwafahamu vyema mashabiki wa kaskazini aina yao ya ushangiliaji. Tuna wachezaji ambao wameshakomaa kwa sehemu moja ama nyingine na wanafahamu hasa wao ambacho kimewapeleka pale sio nje ya uwanja, ni kufocus tu ndani ya uwanja. Mambo ya nje ya uwanja tunawaachia wenyewe wao kama timu, lakini sisi tuna deals na ndani ya uwanja ama on the pitch, ili mradi tuone kile ambacho kimetupeleka Morocco tunakipata walau kwa asilimia 70 au hata 60.
Kitu gani ambacho unaweza ukafikiri baada ya dakika 90 kitatokea?
Kwanza ni mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri mara baada ya dakika 90 tutashuhudia mchezo mzuri, lakini hautakuwa mchezo mwepesi, utakuwa mchezo mgumu. Though Morocco amekuwa na rekodi kubwa na amekuwa na historia ya ushindi mara zote alipokutana na Tanzania, lakini safari hii inakwenda kuwa ni mara ya kwanza kwanza kukutana katika hatua kama hii, na inakuwa ni mara ya pili kwa timu hizi kukutana katika hatua muhimu za mtoano mara baada ya mwezi kwenye mchuano wa CHAN pia washawahi kukutanaga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kama vile imekuwa revenge hivi. Wakati sisi tunaandaa michuano ya CHAN tulikuwa wenyeji, wakatufunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ulikuwa umejaa mashabiki zaidi ya 62,000 kiwanjani, and then tunakwenda katika uwanja wao Prince Moulay Abdellah Stadium, wao wakiwa waandaaji na wakiwa nyumbani, tunaenda kuwashona nyumbani kwao.
Wao walikuja kutushona nyumbani. Tumia neno kutushona. Na sisi tunaenda kuwashona kwao.
So hiyo ndio ambayo inafanya mchezo uweze kuwa na ladha kwa sehemu moja ama nyingine, though asilimia kubwa ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Morocco kwenye hii michuano ya AFCON na wale ambao walikuwa kwenye CHAN Ukimtoa tu mlinda lango, namzungumzia mlinda lango wa timu ya taifa ya Morocco ambaye yupo katika kikosi cha FAR Rabat, ndiye ambaye alikuwa sehemu ya kikosi, lakini wote hawakuwa sehemu ya hiyo kikosi.
Hawakuwa sehemu ya kikosi.
Ya Mohamed Chibi the same, alikuwa hapo. Kwa hiyo itakwenda kuwa mechi nzuri na ni ngumu, lakini pia dua kwa timu yetu ya taifa Tanzania inakwenda kuwa muhimu kwa sehemu moja ama nyingine.
Dua itakuwa ni kitu muhimu sana kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, the Taifa Stars, ambapo itashuka dimbani hiyo Jumapili saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo tunaenda kukumbana na Lions of Mlima Atlas, na wazungumzia timu ya taifa ya Morocco. Bila shaka itakuwa ni siku nzuri kwa Watanzania, itakuwa ni siku nzuri sana kwa wapenda mpira, kwa sababu ni matarajio na mategemeo ya Watanzania walio wengi. Tunaenda kuingia hatua ya robo finali kwa kuwaondoa wenyeji Morocco. Mimi ni Usama Misri Usama, nilikuwa na Leopard John. Tukutane tena kwenye Ladha za Afrika siku nyingine.